Fanya kazi na shirika linaloitwa The Foundation for Civil Society. Kabla sijaelezea, mwenzangu anaweza akajitambulisha.
Mimi naitwa Karen Rupia, niko pia katika shirika la Foundation for Civil Society.
Shirika la Foundation for Civil Society ni shirika lisilo la kiserikali na lengo letu kubwa ni kujengea uwezo mashirika yasiyo ya kiserikali, na tunafanya hivi kwa kuzipatia ruzuku, lakini pia tunawapatia mafunzo mbalimbali asasi zisizo za kiserikali, lakini pia tunawatengenezea sehemu ambayo asasi zisizo za serikali zinaweza zikakutana na wawakilishi wao kama vile wabunge kwa upande wa bara na kwa upande wa Tanzania visiwani kwa kukutana na wawakilishi. Tarehe 29 mwezi wa 11 ni siku ambayo inaitwa au inasherekewa kimataifa, inaitwa Giving Tuesday, na sisi tunasema inaitwa ni Jumanne ya kutoa. Na lengo kubwa au siku hii ilianza kusherekewa mwaka 2012 huko nchini Marekani, lakini sasa hivi tunaona nchi nyingi tofauti tofauti imekuwa nao ikisherehekea hii Jumanne ya kutoa. Lakini nini haswa nia ya Jumanne ya kutoa? Nia haswa ni kuhakikisha kwamba tunasaidia jamii ya watu wenye uhitaji. Kwa hiyo mtu mmoja mmoja, mashirika, makampuni, makanisa, tunaweza au tunahitajika kufanya kitu kwa ajili ya jamii, kutoa kitu chochote, kwenda kuwaona wahitaji, wagonjwa, kwenda kufanya usafi, kwenda kusalimia wazee na kadhalika. Hivyo basi sisi kama shirika la Foundation for Civil Society tumeona mwaka huu 2016 iwe mara yetu ya kwanza na sisi kujiunga na mashirika mengine kuweza kusherehekea siku hii ya Jumanne ya kutoa.
Foundation tumepanga kusaidia watoto wenye ulemavu ambao wako katika shule ya msingi ya Uhuru Mchanganyiko. Shule hiyo ina wanafunzi kama 609, kati yao wanafunzi 154 ni wenye ulemavu wa aina mbalimbali, na tumepanga kukusanya jamii, kuhamasisha jamii ili waweze kujitolea katika mahitaji yao mbalimbali. Na pia siku ile ya tarehe 29 tutakuwa pale katika shule ya Uhuru Mchanganyiko, tutaweza kwenda kutoa michango yetu ambayo tutakuwa tumekusanya, lakini pia tunataka kutumia muda ule kutumia na wale na watoto, tuweze kuchora na watoto, tuweze kucheza na watoto, tuweze kufanya sports au michezo mbalimbali, na pia tuweze kupaka rangi, tuweze kufanya usafi wa shule. Kwa hiyo tutakuwa na shughuli mbalimbali siku ile, na tutakuwa pale kuanzia saa 2:30 asubuhi